Sasa tunaenda kwenye pishi lingine ambalo hili tunasema uyoga rosti nazi. Uyoga rosti nazi, unaanza kuuandaa uyoga wako na viungo vyako kama ulivyouchanachana huu ambao uliokuwa unaandaa kwenye supu. Sasa wenyewe pia inategemea kama unataka upate muonekano wa box box, unaukata design ya box box, lakini kama unataka ukate huu muonekano ambao mimi nimekuelekeza, unauchana chana tu, unauchana chana. Ukishauchana chana unaweka pembeni size ya uyoga unaotaka. Unachukua nyanya unazisaga, wengine wana blend, vyovyote vile whatever. Baada ya hapo unachukua kitunguu chako unakikata. Kitunguu inategemea kwamba unataka kiweje, round, box, whatever. Unachukua karoti yako, unachukua hoho, unaweka sawa sawa. Unachukua labda kila kitu kinachotakiwa kama vile ulivyokuwa unavyoungaga labda njegere, unavyounga nyama, viungo vyako vyote vile ambavyo unavitumiaga unaviandaa na unaandaa nazi yako. Sasa ni nzuri kama ni mlo wa familia ukaandaa nazi nzima iliyokomaa vizuri, unaisaga ama unaikuna. Ukishaikuna vizuri unachuja, unapata matui mawili, tui la kwanza na tui la pili. Sawa. Sasa haya matui haya yasiwe matui yale unakamua maji mchuzi mpaka kwenye goti. Hapana, yani mchuzi unatakiwa usitokeze, ila itokeze nazi yenyewe. Kwa hiyo ukishafanya hivyo, unaweka chungu chako jikoni, unaweka mafuta, yakishapata moto kidogo, unaanza kuweka kitunguu kama unavyokuwa unaunga, unatengeneza rosti. Unaweka kitunguu, kitunguu kishakuwa brown, unaweka karoti na hoho ambavyo vyote hivi havitakiwi viive sana. Dakika tatu ukishamaliza, and then unaweka kama ni nyanya zako, unaweka nyanya. Nyanya zile zinaiva mpaka ziwe rangi ya ile tunasema ni dark red ama ni maluni ama ni nini, sema ni dark red, yani nyanya iwe imeiva vizuri. Sasa inategemea, kuna wengine unakuta, au mimi sometimes naweza nikasema kwamba sitaki hoho na karoti viive sana, nataka vitokeze ukiwa unatafuna. Naweza kwa maana kwamba vitunguu vimeshakuwa ile brown, naweka nyanya, nyanya inaiva, ikishaiva nyanya naweka sasa karoti na hoho. Umeona? Na kama kuna kiungo kingine, unajua sasa hivi mapishi watu wanaandaa viungo vingi, yani unakula sasa huwezi kutest kwamba hiki ni hiki, hivi hivi ni hivi, yani mboga inakuwa kama sijui kitu gani, haiwezekani. Tunapika locally, lakini ile una test ile African taste unaipata. Kwa hiyo una roast yako ikishaiva sasa unatosa ule uyoga wako unauweka kwenye sufuria sasa. Unauweka uyoga wako unaugeuza ili uweze kuchanganyika na lile rosti. Ukishageuza mara moja mara mbili, hakikisha kwamba rosti uyoga wako umepata mchanganyiko wa lile rosti, and then unaweka kale katui kapili kale, sawa. Unaweka kale katui kapili ambako ni kadogo kenyewe, unaweka ili uweze kuchemka pamoja na uyoga ule. Kwa hiyo unachemka takriban dakika 10 hivi. Ikishachemka dakika 10, unakuja sasa unaweka tui lako lile la kwanza zito kuliko yote, unatumbukiza lile tui lako, ambao tui lenyewe pia linatakiwa liwe standard. Maana siku hizi watu wanakamua matui, tui la kwanza kama tui la pili au la tatu. Kwa hiyo hakikisha tui lako la kwanza OG kabisa, unakuja unaweka pale. Ukishaweka unalipiga piga lile tui, hakikisha lisikatike. Baada ya hapo likishaanza kuchemka unaacha kama dakika 5 mpaka 8 hivi, inachemka vizuri. Ikishachemka vizuri, wakati huo ushaweka chumvi. Unajua wewe mwenyewe wakati unapika wakati gani unaweka chumvi. Wakati huo ushaweka chumvi nini kila kitu. Baada ya hapo unaonja tui lako kama limeiva na mchanganyiko wako wa uyoga kama umeiva. Kama umeiva sawa sawa, utaipata taste ya tui moja zito ambalo limechanganyika na rosti tamu sana. Baada ya hapo uyoga wako obviously uyoga utakuwa umeiva. Uyoga utakiwa uive yani ile sana, hata ukiutafuna usipate ile ladha. Ukiutafuna unatakiwa uhisi kwamba unatafuna kitu, yani ile kidogo, yani kidogo, usiwe mbichi, usiwe umeiva sana, yani ile katikati. Baada ya hapo unaopoa, unaweza kula rosti, uyoga rosti nazi, unaweza kula na chochote, chapati, maandazi, wali, ugali. Hakika ni tamu sana, utatamani kula kila siku katika maisha yako. Wengine wanapenda kuweka nini, wanapenda kuweka Nini hizi vanila sio sana. Wengine wanapenda kuweka nini hizi royco nini kidogo, au unaweza ukawa na nyanya za aina mbili, unaweza ukawa na nyanya hizi za kawaida OG na zile za nyanya kopo. Kwa hiyo ile rosti lako likishakuwa limechemka chemka vizuri, nyanya zile zinaelekea kuiva, unaweka na nyanya ya kopo kidogo, hata kijiko kimoja. Baada ya hapo hilo rosti lake hilo utaniambia mwenyewe. Ipo siku utanipigia simu unasema naam, hii kweli ni uyoga rosti nazi. Kwa hiyo ni hivyo tu, inapikwa simple, lakini kuna pishi lingine. Sasa kwa kuwa muda na wenyewe sio rafiki sana, hebu kamata hayo machache.